Habari mtazamaji wa DASAZA Media, karibu katika Dasaza Mchanganyiko inayokuletea elimu na burudani mbalimbali zitakazokufanya wewe mtazamaji ukaelimika na kuburudika. Leo ninakuletea historia ya chimbuko na asili ya lugha ya Kiswahili. Ninayekuletea hii si mwingine ni Zawadi Lee, na ndo jina langu, au kipenda niite ZD. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Zawadi Lee. Ninachokusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment channel yetu ikakuletea burudani mbalimbali. Na moja kwa moja tuende kwenye mada husika. Tunapozungumzia neno asili, ina maana kuwa jinsi kitu au jambo lilivyotokea au lilivyoanza. Na tunapozungumzia asili ya lugha ya Kiswahili, inamaanisha namna lugha hiyo ilivyoanza. Wataalamu mbalimbali wa lugha wamefanya uchunguzi juu ya lugha ya Kiswahili. Uchunguzi huo umejenga nadharia mbalimbali zinazoelezea chimbuko la lugha ya Kiswahili. Kwa ujumla, historia kuhusu asili ya lugha ya Kiswahili ina changamoto nyingi, na ndio maana kuna nadharia mbalimbali zinazoelezea historia juu ya lugha ya Kiswahili. Miongoni mwa changamoto zinazoikabili historia ya lugha ya Kiswahili ni pamoja na: moja, hakuna uthibitisho kamili juu ya nadharia zinazoelezea asili ya lugha ya Kiswahili kuenea kwao. Mbili, uchunguzi wa asili ya lugha ya Kiswahili ulifanywa na wataalamu wa Kizungu ambao waliandika historia ya Kiswahili jinsi wanavyoelewa wao baada ya kupata ushahidi kidogo. Tatu, wazao hawakushirikishwa ipasavyo katika uchunguzi wa lugha ya Kiswahili. Nne, hapakuwa na kumbukumbu za kutosha kwa sababu babu zetu hawakujua kusoma wala kuandika. Hivyo basi, kuna upungufu wa kumbukumbu. Kutokana na changamoto hizo zinazoikabili historia ya Kiswahili, kuna nadharia mbalimbali zinazoelezea historia ya chimbuko na asili ya lugha ya Kiswahili. Nadharia hizo ni: moja, Kiswahili asili yake Kongo. Mbili, Kiswahili ni pijini au Creole. Tatu, Kiswahili ni lugha ya vizalia. Nne, Kiswahili ni Kiarabu. Lakini pia tano, Kiswahili ni Kibantu. Nadharia hizi ndizo zinazoelezea chimbuko asili ya lugha ya Kiswahili. Tukianza Kiswahili asili yake Kongo.
Baadhi ya wataalamu hudai kuwa asili yake ni Kongo, yaani Zaire. Madai haya yanaimarishwa na wazo jingine linalodai kwamba katika vipindi lengwa vinavyopata kuwepo pwani ya Afrika Mashariki hazikuwa na watu kutokana na asili ya uzito, ufugaji na biashara. Inadai kuwa Wakongo walizagaa Afrika Mashariki kupitia Kigoma na baadhi ya sehemu za Uganda. Wakati wa kusambaa kwao walieneza pia lugha zao ikiwemo Kiswahili. Japo historia inaweza kukubalika kutokana na maana neno historia, lakini nadharia hii ina madhaifu yake na ni kama yafuatayo. Moja, madai kuwa asili yake lugha ya Kiswahili ni Kikongo, hoja zao hazijaeleza kiundani zaidi, kwa sababu mpaka sasa wataalamu wa nadharia hawajaweza kueleza na kuthibitisha kisayansi ama kihistoria juu ya lini watu walianza kuishi pwani ya Afrika Mashariki. Nadharia ya pili, Kiswahili ni pijini au Creole. Baadhi ya wataalamu wadai kuwa asili ya Kiswahili ni tokeo la mwingiliano baina ya wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki na wageni wa Kiarabu. Wataalamu hawa hudai kuwa Kiswahili ni lugha kati zilizozuka ili kurahisisha mawasiliano katika shughuli za biashara hapo mwanzo. Wataalamu hawa husisitiza kuwa lugha ya Kiswahili haikuwepo kabisa hapo mwanzo. Wanaona lugha hiyo huwa lugha ya kwanza kwa wazungumzaji wake. Pijini ni lugha ambayo huzuka kutokana na kuwepo pamoja kwa makundi mawili yanayotumia lugha mbili tofauti ili makundi haya yaweze kuwasiliana. Huundwa lugha ambayo kitabia ni tofauti na zile zinazozungumzwa na makundi husika. Lugha hii inaweza kuwa na msamiati wenye uzito sawa, na lugha hii huitwa pijini na Creole. Kwa kawaida watu huzungumza lugha pijini wanaweza kuzoeana na kuishi pamoja, hasa kuoana, na watoto watakaozaliwa hutumia lugha pijini kama lugha yao ya kwanza. Lugha hii inayotumiwa na watoto watakaozaliwa huitwa Creole. Kwa ufupi, Creole ni pijini iliyokomaa. Wataalamu wa nadharia hii hutumia kigezo cha msamiati uliopo katika lugha ya Kiswahili ambao kwa kiasi kikubwa unatokana katika lugha ya Kiarabu. Ni kweli kuwa lugha ya Kiarabu ina mchango mkubwa wa msamiati katika lugha ya Kiswahili, lakini pia hoja hii ina madhaifu yake. Kwa kutumia kigezo kimoja cha msamiati peke yake ni udhaifu tosha, kwa kuwa lugha inaweza kutazamwa kwa kutumia vigezo vingine kama matamshi, maumbo ya maneno au miundo ya sentensi.
Nadharia ya tatu, Kiswahili ni Kiarabu. Kuna madai kwamba lugha ya Kiswahili asili yake ni Kiarabu. Wataalamu wa nadharia hii hutetea madai haya kwa hoja kuu tatu. Kwanza, idadi kubwa ya maneno yaliyomo katika Kiswahili, takriban 30%, ni maneno yenye asili ya Kiarabu. Hivyo basi,
Ni uthibitisho tosha kwamba Kiswahili kilianza kama pijini ya Kiarabu. Pili, neno lenyewe Kiswahili asili yake ni Kiarabu, kwa sababu neno Kiswahili limetokana na neno Sahili ambao ni neno la Kiarabu lenye maana ya pwani. Hivyo basi, Kiswahili ina maana ya watu wa pwani. Lakini pia tatu, kupitia historia za dini, biashara, mila na desturi, inadai kwamba kwa kuwa Kiswahili kilianza pwani na kuwa kuna idadi kubwa ya wenyeji wa pwani ni Waislamu kwa imani zao, na kwa kuwa Uislamu uliletwa na Waarabu, basi hata Kiswahili kililetwa na Waarabu. Kutokana na hoja hizo, kuna madhaifu haya ambayo tupate kuyaona. Kuchukua kigezo cha msamiati ni udhaifu tosha, kwa sababu kila lugha huchukua msamiati kutoka lugha nyingine, na katika Kiswahili kuna maneno mengi yakiwemo ya Kiingereza, Kihindi na Kijerumani. Pia lugha haiwi lugha kwa sababu ya imani, na lugha ndizo zilianza kabla ya majiano ya Uislamu na dini nyingine. Hivyo lugha huweza kutumia kufasiri dini, lakini kamwe dini haiwezi kufasiri lugha. Nadharia ya nne, Kiswahili ni lugha ya vizalia. Nadharia hii hudai kuwa Kiswahili ni lugha ya watu wa jamii ya vizalia waliotokana na mwingiliano kati ya Waarabu na wanawake wa pwani ya Afrika Mashariki. Mwingiliano huo walizaliwa watoto wenye mchanganyiko wa damu, yaani Waswahili ambao hawakuwa Waarabu wala Wabantu, yaani machotara. Nadharia hii inaendelea kufafanua kuwa Waarabu walihamia Afrika Mashariki, waliwaoa wanawake wa Kiafrika. Watoto wao walijifunza Kiarabu kutoka kwa baba zao na maneno ya Kibantu kutoka kwa mama zao. Katika jitihada za wazazi wao, vizalia walianza kutumia lugha mpya ambayo kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni upotoshaji wa lugha ya Kiarabu. Lugha hii baadaye ndiye ikawa Kiswahili. Hoja hama. Mpenzi mtazamaji, hii ni sehemu ya kwanza. Tumepata kuzungumzia baadhi ya nadharia ambazo ni Kikongo, Creole au Pijini, Kiarabu na vizalia, zinazoelezea historia, chimbuko na asili ya lugha ya Kiswahili, lakini hatujapata majibu yaliyokuwa kamili. Na sehemu ya pili inakujia hivi karibuni. Tutaelezea nadharia ya mwisho ambayo ni Kiswahili ni Kibantu. Nadharia hii inathibitisha kisayansi na kihistoria. Ninachokusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yetu ya Dasaza Media ukapata mwendelezo wa sehemu inayokuja. Ulikuwa nami Zawadi Lee, na ndo jina langu, ama ukipenda niite ZD. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Zawadi Lee.